Nakushukuru sana. Wizara ya mwisho kwa siku ya leo ni Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Lucy Fidelis Owenya, mbunge wa viti maalum, anauliza kuhusu umeme kukatika. Mheshimiwa Lucy Owenya.
Halmashauri ya Manispaa ya Moshi imekuwa na tatizo katika umeme mara kwa mara. Je, ni sababu zipi zinazosababisha hali hiyo? Je, ni lini tatizo hili litakwisha? Naibu Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Fidelis Owenya, mbunge wa viti maalum sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa inayofaidika na utekelezaji wa miradi ya TEDAP. Mradi huu, Mheshimiwa Spika, unafadhiliwa na Benki ya Dunia na unalenga kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Kazi za mradi huu kwa mkoa wa Kilimanjaro zinajumuisha kuongeza uwezo wa vituo viwili vya kupoza umeme vya Trade School kutoka MVA 5 hadi MVA 15, lakini pia kuboresha miundombinu hiyo katika maeneo ya Momambuzi kutoka MVA 10 hadi MVA 15, lakini kadhalika kubadilisha waya katika njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 33 kutoka milimita 100 hadi milimita 150, lakini kuongeza uwezo wa kusafirisha umeme muhimu na bora zaidi. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Januari mwaka 2014 na umekamilika kwa asilimia 95, ambapo sasa kilomita 50.95 kati ya kilomita 54.63 zimeshajengwa na waya zimeshaunganishwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha utekelezaji wa mradi huu kumekuwa na ulazimu wa kuzima umeme katika baadhi ya maeneo kupisha marekebisho maalum na kwa usalama zaidi. Zoezi hili limekuwa likifanyika kwa kutoa taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari. Tatizo la kukatika katika kwa umeme katika maeneo ya halmashauri ya mji wa Moshi litaisha mara baada ya shughuli za mradi huu kukamilika mwezi Mei mwaka 2017.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba uangalie tu uzunguke ikupe picha ya tatizo la kukatika katika kwa umeme lilivyo kubwa. Sina namna hata kujua nani sasa apate nafasi. Mheshimiwa Lucy Owenya, alafu tutaona tunafanyaje sasa hapo. Swali la nyongeza Mheshimiwa Lucy Owenya kwa kuanzia, na wengine nitawaangalia baada ya hapo. Nimeshawaonaona kiasi. Nimeshawaona. Mheshimiwa Lucy Owenya.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kunipa majibu yenye matumaini. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo la kukatika kwa umeme limeleta madhara makubwa sana kwa wateja. Watu wamekuwa wakiunguliwa nyumba zao, wengine vifaa ndani ya nyumba vikiungua kama mafriji, TV na kadhalika. Na tatizo la hitilafu ya umeme, kukatika kwa umeme na kuunguza vifaa vya wateja sio tatizo la mteja, ni tatizo la TANESCO. Sasa ningetaka kujua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa TANESCO itaanza kufidia wananchi kwa kuunguliwa na vitu vyao kwa sababu sio tatizo lao? Kama ilivyo kwenye nchi za Ulaya huwa wanafidia wananchi ambao matatizo ya umeme yakitokea na kupata hitilafu. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunaenda katika Tanzania ya viwanda na Mheshimiwa Waziri amesema Kilimanjaro tutakuwa na umeme wa uhakika. Nataka nijue na uhakikishie wananchi wa Kilimanjaro, je, umeme huu utaweza kutosheleza kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wanataka kuwekeza katika viwanda? Je, utaweza kutumika katika viwanda? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri Nishati na Madini, Profesa, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza niongee tatizo la kukatika katika. Waheshimiwa wabunge, njia nyingi za umeme nchini ni zile ambazo TANESCO ilianza nazo mwaka 64. Hata mimi kwetu Musoma mjini ziliwekwa, umeme ulikuja Musoma mjini mwaka 67. Hata pale kwetu hazijabadilika. Sasa ni uamuzi wetu tuamue kuwa na uvumilivu, tuzime, tutengeneze au tuendelee na matatizo, uwe unawaka unakatika katika. Kwa hiyo nadhani jibu zuri ni kwamba tuvumilie Miundombinu ni ya zamani na tunairekebisha. Hilo la kwanza ambalo mheshimiwa amesema TANESCO ina taratibu za kutoa fidia ikiwa kama vyombo vimeharibika na kosa ni la umeme ambalo kosa ni la TANESCO. Wana taratibu zao, unapeleka madai, unajaza fomu, wanafanya tathmini. Huo utaratibu upo. Sasa niongelee hili la kukatika katika kwa ujumla, lingine la umeme wa uhakika. Kilimanjaro kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba inawekwa miundombinu mipya. Halafu Kilimanjaro na Arusha kuna substation tutaenda kuifungua ya Kia ambayo ni mpya, umeme umeongezeka pale, tumeweka substation. Lakini isitoshe ni kwamba tunaongeza umeme wa msongo mkubwa. Na hii, waheshimiwa wabunge, naomba na Watanzania wanaonisikiliza, ni kwamba njia za umeme za kusafirisha umeme nchini zilikuwa za kilovolt 220. Sasa hivi tunaweka 440, ni karibu mara mbili. Kwa hiyo njia ya kutoka Iringa, Dodoma kwenda mpaka Shinyanga tayari, ndio maana siku hizi umeme haukatiki kwa sababu tuna umeme mwingi unasafirishwa humu, na uwezo wake unaweza ukachukua mpaka megawati 5,000 kutoka Iringa kwenda Shinyanga. Kwa hiyo inabidi tujaze mle umeme, ni kama ambavyo bomba unajaza maji zaidi. Kwa hiyo umeme mwingi unakuja. Upande wa kaskazini tunajenga transmission line mpya kutoka Singida kwenda Namanga ambayo nayo ni ya kilovolt 400, itachukua huo umeme. Na juzi nilikuwa naongea na mkandarasi anataka kujenga transmission line ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na ndugu zangu wa pembeni mwa ziwa Tanganyika tunajenga, tunakamilisha tuseme majadiliano ya njia kubwa ya umeme kutoka Iringa, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma, Nyakanazi, lakini ambayo imeshaanza kujengwa na balozi anataka akaizindue ya kutoka Makambako kwenda Songea, kusudi Songea iwe kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, hii nchi ya viwanda itajengwa na Wizara ya Nishati na Madini ndio ina uwezo wa kuijenga, msiwe na wasiwasi.
Kwa kweli nikitoa swali la nyongeza hata kwa sijatenda haki. Jinsi wabunge mlivyo wengi mlivyosimama, naomba niwanyime swali la nyongeza wote kabisa, na muda wetu pia umeisha. Nawashukuru.